Nimejifunza mambo mengi sana, siwezi nikarudia tena kwa mambo kama haya. Namshukuru sana rais wangu ambao ni Magufuli kwa kutoa msamaha kama huu, na hujawahi tokea tena.
Ya vitu nimejifunza baada ya kufika gereza hili na changamoto nyingi ambazo nilizokutana nazo. Kwa hiyo mimi ningewashauri, yani ningependa kuwashauri vijana wenzangu, yani wasige mienendo kama ya kwetu sisi tulikuwa tujui kama tunapotea, lakini huku tumejifunza vya kutosha, tunajua sasa kitu gani ambacho tumejirekebisha. Kwa mimi ningependa wasige mienendo ya wizi, waachane na mambo kama haya, na si imetokea kama bahati kupata msamaha wa rais, tunamshukuru kwa kweli.
Mahabusu wana ile kesi ya kubambikizwa, tukiwa tuko wengi sana gerezani na uzururaji umekuwa wingi na kesi haziendeshwi kwa muda mwafaka.
Mengine tumeshapewa kwa kamishna mkuu yanafanyiwa kazi kama vitendea kazi na vitu vya malazi. Kamishna mkuu tumeshampa taarifa na analifanyia kazi, na kwa sababu wanadai sana wapate kama magodoro yameisha, uniform za wafungwa, ni vitu viwili ambavyo vinawasumbua. Lakini kingine ambacho wanalalamika sana ni nakala za hukumu, hizo zinasumbua, lakini tumeendelea kuwasiliana na mahakimu ili waweze kuzitoa, mfungwa anapofungwa basi apate nakala ya hukumu ili apate haki ya kukata rufaa.
Wafungwa wa wahamiaji haramu wako humu. Nimemwagiza afisa uhamiaji wa mkoa alipe uzito swala hili ili watu hawa waweze kutoka kwenye gereza letu, kwa sababu watu wamerundikana, wako wengi. Sasa kama kuna uwezekano wa kujulisha ofisi za ubalozi kwa mfano wa Ethiopia au wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba wana watu hapa na taratibu za kisheria zikafuatwa, watu hao wakatoka, wakapunguza msongamano kwenye magereza zetu hapa nchini. Kwa hiyo kero hizi nimezichukua na sasa hivi nakwenda kuzifanyia kazi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.